Let me kill them. Let me kill them.
Booming, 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 big time sana, big time kwako, good for the gang. Mimi naitwa Ghostkiula Chugan Savage ni Homeland Media, Homeland Extra. Leo with my girl as always, you know, who got the city back. Yeah, she's here. Namzungumzia hottest girl in the city with the hottest joint right now. Trixytonic, she's here, man. Hey, what's up?
What's up, my nigga?
Kama kaa, mambo vipi?
Come down, you know what I'm saying?
Fresh, you good?
I'm so good, baby.
Last time unakumbuka, last time tunaongea kwenye interview ya Homeland, tulikuwa tunazungumza tu, lakini ulikuwa una project.
Nilikuwa sina project.
Yeah, tulikuwa tuko nikimbishi. You remember the day?
Yes, nakumbuka sana tulikuwa vibe.
No, this time sasa uko very viral kwanza, hongera.
Asante sana, asante sana.
What's the secret behind it? Mafanikio haya yani yamekuja kutokana na nini?
Juhudi na kuhaso sana pia na Mungu zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo mafanikio yangu yameambatana na hivyo vitu vitatu, yeah.
Juhudi, hustling na kumwomba Mungu. Wewe unaweza kumaintain vipi hivyo vitu vitatu kwa ajili ya game yako maybe?
Ni mpangilio pia. Yaani sikurupuki, nakaa nafikiria nifanye nini ili project iende, na pia najaribu kumshirikisha Mungu kwa kumuomba sana azidi kunionyesha njia nifanye nini ili niweze kutoboa kwenye mziki wangu. Kwa hivyo vitu navishirikisha kwa pamoja in a way vilete one result. Yeah.
Uko na pressure right now?
Pressure, what?
Ngoma ni kubwa, ngoma imesogea, naweza nikarudia kufanya ngoma nyingine tena kama napiga X?
Kitu watu ambacho hawajui, ukifanya kitu kikubwa, kuna two sides. Unasikia raha sana, alafu pia unaogopa kwa sababu sasa imeshapokelewa. Utakama up na kitu gani kingine kipi ambacho utafanya wao wazidi kukufuatilia, kukupenda. Kwa hiyo niko na nisielewi elewi, lakini ila najipanga. In short nimejipanga pia vizuri. Kwa hiyo ni naendelea kumwomba Mungu azidi kunipa njia nifanye nini, what next na vitu kama hivyo, yeah.
Bonge moja ya ngoma napiga X, where the idea come from?
Tunaelewa tena. Tunapiga
Is somebody anakula X or what?
Tunaweka target kwa watu kibao.
It's a target. Oh really?
Yes, unaona kama ilivyoenda, yani ilikuwa target.
Talk that talk.
I mean, nimetekisha mabomu sana.
Yeah.
Pia nimekuwa mtu ambaye nadhani watu wananifuatilia this time.
Yes.
Baadhi ya wasanii pia wananifuatilia. Baadhi ya watu wanataka kuwa niwe maadui kwao, wawe maadui kwangu, lakini mimi sina adui, ila mabomu ndo kama hivyo nayategesha. Kwa hiyo kama wewe ukikanyaga vibaya la kulipukia.
Okay.
Inaanza. Kwa hiyo ni target, nimejibu vitu vingi vingi.
Yeah. Okay, kwanza kwenye support nimeona umepata support kubwa sana kutoka kwa Weusi. Nimeona Joe ameposti, G ameposti, like hatujazoea kuona them niggas kwenye hizo things. Kwako imekuwa kama surprise. Unafikiri imesababishwa na nini maybe?
Kitu kizuri kinaenda, siwafiche mtu.
Yeah.
Yaani the time mimi niko kila siku nawaza nifanye project gani iende, na kuwa studio, na kuwa na watu wanaonisupport tufanye nini.
Yeah.
Ni the time ambayo imenifanya mimi nimekuja na kitu kizuri sana, tofauti na wasanii wengine wanaenda ma studio wanapiga umbea, wanaenda sijui wapi wanasema watu. Kwa hiyo unakuta mtu anawaza hatua nyingine nyuma, wewe uko mbele tayari. Kwa hiyo hiyo idea kuseviwa na mabro kwanza hiyo siku nimeamka asubuhi napigiwa simu, aise, umeona, umeona?
Yeah.
Watu wananiambia nimeona nini? Joh Makini amekuposti aise. Na mimi kaenda nikabonyeza kile kidude kuangalia, si mimi huyo hapa.
Oh really? Oh really?
Nilifurahi sana.
For sure.
Lakini pia nadhani ni kwa sababu ya kufanya kitu kizuri. Ukifanya kitu kizuri kinaenda vizuri, ya.
Which one, kipi unakipenda zaidi ukisikiliza audio au ukiwa unaangalia video?
Napenda vitu vyote.
Pick one please. Yeah.
Kwanza hiyo video kama video imefanywa na wanyama watatu ambao nadhani this time around tunakimbiza sana Arusha.
Yeah.
Nimefanya na producer Kasi, Audio kali sana, beat
Yeah. Hey, shout out to my man Cass one more time. I always say that. Cass.
anasumbua sana. Alafu sasa ukija audio, yule diva wa A-Town, queen of a new era, Trixytonic kama here. Ndio nimefanya mimi pia, nilipambana sana kufanya kitu kizuri. Lakini video ikamalizwa na mnyama Oki. Oki, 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 shout out to you.
Booming sana. Shout out to my man Oki too.
Kwa hiyo sisi ni tumefanya kazi kubwa, maana ni watu ambao pia tumekuja kwa kasi Arusha, pia tumepambana mpaka kufanya kitu kizuri, lakini pia willing pia imetoka kwa muhusika ambaye ni mimi. Kufanya audio kali inakupelekea video iwe kali, ngoma iende mbele zaidi. Kwa hiyo shout out to us.
Okay, let me talk about Cass. One of the hottest nigga in the city right now, sindio? Is this first project umefanya na Cass ama kuna nyingine ama how? I think kama inabidi kuwe kuna mixtape EP between you and Cass or what?
Hivi ushawahi kufanya kazi na mtu mkawa mna chemistry kubwa? This is it. Nimefanya project ya kwanza na kasi hiyo napiga X, lakini chimbuko la hiyo ngoma nililifanyaga muda kidogo kama miezi 3 imepita. Ilikuwa project ya DJ Hazu. Ni project yake tuseme. Kwa hiyo aliniambia Trix, unatakiwa ufanye project, nitaisimamia, itaenda na nini na nini. Nikamwambia sawa. Hapo nilikuwa kabla sijapata management yangu ya Marekani. Kwa hiyo nikasema sawa.
Wait a minute, you got American management. Tutaendelea later. Let's continue.
Kwa hiyo Azu, ile ilikuwa ni project ya Azu. By then baada ya kuendelea kuwasiliana na management yangu kama nataka nifanye kazi gani na Tanzania ni kitu gani kinaendelea vizuri, nika propose hiyo ngoma napiga X na vitu kama hivyo, akatuma budget na kila kitu. Lakini ilikuwa ni project ya Azu, japokuwa Fidovato bro, shout out to him sana, ametengeneza script nyingi kule ndani, ameshirikiana.
Shout out to Rambo too. Mi ukiongea kuhusiana na hivyo, ukinielezea Rambo kwenye script za video, naweza nikawa ni nigga ambaye na understand mbele zaidi kuliko hata ambaye anatizama.
Yani amenisimamia kwa kweli kwenye swala la video. Kuna wakati mwingine nilikuwa namwambia, si bro, mimi hapa sitaweza. Lazima uweze. Unajua zile. Kwa hiyo shout out to him sana pia. Mwishoni kuhusu kila kitu kumalizia malizia, John B amesimamia vitu vingi sana. Kwa hiyo yani kwa kweli project lazima ingekuwa kubwa. Imesimamiwa na watu wakubwa.
Noma sana. Reaction ya media kubwa kitaifa kabisa hapa Tanzania imeonekana pia unapata airtime kwenye media kubwa. How does it connect? Yani connection ya hivyo inakuwa ni vipi?
Connection kabla sijawa hivi sasa hivi kunavyo hits, nilitengeneza connection zangu mwenyewe. Yaani asilimia ya muziki wa Trix mnavyouona, connection zake ziko mikononi mwake. Media zote na watu wangu kila mahali, kuna watu wananipambania sana ambao wengine hawajulikani. Kwa hiyo connection yangu nimeitengeneza before sijawa hivi ninavyokuwa sasa hivi, na ni kitu kizuri hata kwa wasanii wenzangu na washauri wanatengeneza connection zao kuliko tu unasema nampa mtu fulani hela fulani apige ngoma, saa nyingine anaweza akapiga siku 2 na umetoa hela, lakini ukiwa na mahusiano mazuri inakutengenezea unapata mwanya mkubwa wa kuzidi kusonga mbele. Yeah.
Noma sana. We got a lot of things to tell, lakini nataka tumalizie. Competition. Do you feel competition right now?
Kwa sasa hivi sioni competition.
Oh, really?
Kweli.
Kwa nini unaaminia hiyo line kuwa huoni competition tena town? Na inasemekana at this moment, yani sasa hivi ambavyo tunazungumza, game ya female town ndio iko hapo kwenye kilos.
Nasema sioni competition kwa sababu this time nimekuwa topic, this time nimekuwa nikitrend sana everywhere. Watu wanaweza kaona ni rahisi, lakini mimi nimetumia muda wangu mwingi na haso sana. Kuna vitu vingi vinaendelea nyuma ya carpet. Kwa hiyo mimi nimejipanga vizuri. Sasa kama kuna competition, kuna dada wenzangu wanafanya, nadhani itapendeza zaidi tukutane kwenye peak, kwenye kazi.
This time katoa Trix labda napiga X, mwingine atoe kazi kali. Kwa hiyo mwisho wa siku tujikute kumbe kuna competition fulani na fulani. Sasa kama nakuwa trending mimi sioni competition.
That's real.
Yes.
No.
There's no competition.
Yeah.
Kama kuna competition yoyote mje na kazi.
Aye.
Na wakati mimi nimeshafanya napiga X, msifikiri kwamba nimekaa nimepoa. Kuna vitu vingine.
Noma sana. Okay. Ikitokea category moja hivi tunataka wasanii wa kike wanne bora wa mwaka. Kwenye hiyo category unataka yuko na nani na nani na nani?
Kwa Tanzania
Hapa town, we are on our games now. You are a queen, as you say. Let me see who can you pick.
Trixytonic kwanza lazima awe wa kwanza.
Yeah.
Pia unatakiwa uwe na heshima na dada zako.
For real.
Diparato kwa kweli ni dada aliyotutangulia.
That's fire too.
Heshima iwepo.
Incredible. Sikuweza kuimagine kama unaweza speak like that.
Heshima lazima ziwepo. Ya, anafanya vizuri pia, atakuwepo. Kuna wengine ambao hamuwajui sasa, labda ni wa propose hapa ndo mtaa.
Yeah, ni unawapa pia platform. Kuna mtu anawaangalia, atawafuatilia, atatafuta music yao kwa sababu Trix kawamesha.
Kuna Teddy Vanilla, nimefanya naye kazi, ni rapa mbaya sana bad.
Teddy Vanilla. Yeah.
Na kuna mmoja namweka kwenye mabano, ni rapa fulani hivi wa Fidovato wa kike anakuja.
Oh man, don't tell me.
Kwanza nitakuja kuzinguliwa, nimetoa siri.
Wow.
Simtaji, lakini tuko hivyo ya. Niko hivyo ya.
That's what's up. Haina noma bana Trix. Thanks for your time, lakini kitu cha msingi hongera sana kwa kazi kali, hongera for pushing your music.
Kitu pia cha kuwashauri watu wanaofanya game, mkae muumize kichwa mfanye kitu gani. Usipoteze muda kufanya mafumbo kwa ajili ya mwenzio, maana mwenzio yuko anapoteza muda kufanya kitu kikali. Alafu kaa ukijua kwamba kuna wanaokuja wakali, kwa sababu that time hakujulikana Trix ni mkali. Lakini kama hivi, kwa hiyo kuna watu wanakuja na ambao madogo mnakuja wana hip hop wa kike, pull up, fanyeni kazi, jitahidini, msikate tamaa, game ni letu, weka juhudi, pia uwe na upendo. Lakini nikimalizia, shout out kwa mapresenter wote na wapenda na wakubali wa A-Town. Pia shout out kwa media pia za A-Town. Shout out to me, shout out to my record label ambayo iko Marekani, Hands Down Record, kwa watu wanaotaka kwenda kuangalia.
Hiyo record label yako hau unafanya nao kazi vipi? Wameshaweka mpunga kwanza, maana yake sijapata hata simu yako.
Si mnaona mambo yanavyoendelea, lakini unajua Watanzania tunakuwa wagumu kukubaliana na kitu. Mimi na record label kabisa ambayo ndo inanisababishia mimi nafanya vitu vyote hivi na penya. Mimi mwenyewe pia nisingeweza, lakini kuna watu wamewekeza kwangu.
Inaitwaje?
Inaitwa Hands Down Record. Yeah. Kwa hiyo
Wako nani na nani na nani labda mwingine?
nani kwenye hiyo label au niko mimi peke yangu?
Okay, kutoka Afrika ni wewe.
Ni mimi peke yangu kutoka
Kwa nini wao wamekupataje wewe?
nili okay. Nilikuwa nafanya kazi na producer Kita wa Kikosi Kazi Dar es Salaam. Kwa hiyo mwisho wa siku wao kuna Mtanzania ambaye amefungua hiyo lebo kule Marekani na watu mabosi wengine huko kwa Marekani. Kwa hiyo wakawa wanataka msanii wa Tanzania. Kwa hiyo majina mengi yaliproposiwa, lakini producer Kita akasema huyu dada anafanya kazi zake mwenyewe, anasoma, anajipambania, hebu muangalie kwa jicho la tatu. Kwa hiyo mwisho wa siku akakubali, wakanitumia mikataba kwa emails, nikasign na kila kitu, na watakuja next time soon. Wanakuja pia, wameniandalia vitu vingi, wamefanya vitu vingi.
What do we expect from them?
Na expect vitu vikubwa, maana tumepanga pia vitu vikubwa, na ninavyoongea na nyinyi ngoma zangu zinalia Marekani huko, sio South Africa. Wiki ijayo kama wiki mbili zijazo au hivi time soon naenda Kenya na project, nina show pia, nitaona vitu vingi vinakuja.
Noma sana bana, that's Trixytonic. Yeah, she was here man. We was here. Lakini mimi namwacha yeye amalizie na brother na eka X. Aye man, since day one, you know.
Baby. Unani block hizo pigo za kishamba. Baba sina muda wa kudanga, unajiona saa huna hicho kibanda, penge pesa nyingi najichanga. Na kutumia SMS haujibu, ukiziona unashikwa na aibu, vile ulivyokaa kiuvivu, macho yako hayana aibu, gugu mama magugu maji, kuku ana kukuhitaji.
Let me kill them. Let me kill them.
Inatosha baby.
Unani block hizo pigo za kishamba. Baba sina Star huna hicho kibanda, benki pesa nyingi najichanga, na kutumia SMS haujibu, ukiziona unashikwa na aibu, vile ulivyokaa kiuvivu, macho yako.